Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu akiwa na sifa nyingi sana alizosifiwa naye Allah pale Mwenyezi Mungu Subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, leo nataka tuangalie ndoto yako, maisha yako, na moja ya ndoto ambayo tunaitazama leo ni duau fil manami, kuota ndoto ya ukiomba dua wakati wa usiku. Yaani umelala usingizini kisha ukajikuta unaomba dua ndani ya ndoto yako. Nini maana yake? Biidhnillah tabaraka wa taala, ambatana na mimi tuweze kuyajua makubwa na mazito zaidi. Lakini kabla asijaendelea, nipende kuomba kwamba hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze hayo maandishi mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo amalizia mara moja, ili nawe uwe ni mwanafamilia wa nyumba ya tiba na dua. Ikhwan, ndugu zangu, tunaanza kwa kusema kwamba dua ina maana nyingi sana katika ndoto ya mwanadamu pindi unapoota ukifanya dua ndani ya ndoto yako. Kwanza, dua kama dua tunasema inajulisha ibada yako wakati ukiwa macho. Yaani kitendo cha wewe kuomba dua kinakujulisha uhalisia wa ile ibada yako unapokuwa katika hali ya kawaida na ile hali ya uchaji Mungu wako, na uzuri na upambo, uwepo wa yani ile namna ile dua yenyewe jinsi utakavyokuwa ukiomba ndivyo ambavyo mandhari husika ya kukuonyeshea kwamba ibada yako iko kiwango gani, kwa namna gani, kwa uzuri gani mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia dua inajulisha kuna sala ambayo utakayoidiriki. Lakini pia dua inajulisha ya kwamba kufika malengo ya maisha yako. Lakini dua katika ndoto inajulisha kupata mtoto. Lakini pia kuota dua ndani ya ndoto kunajulisha kupungukiwa mvua isiyonyesha. Lakini pia dua, kuota dua ndani ya ndoto kunajulisha kukidhi haja zako kwa Allah tabaraka wa taala. Yani zote hizi ni fasiri zinazojulisha dua. Sasa itategemeana kabla ya dua kulianza nini na baada ya dua kumefuata nini, ndipo tuweze kunyambua fasiri mojawapo katika hiyo. Sasa basi nianze na nukta ya kwanza ya ndoto ya kuota dua usingizini. Tunasema duau fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anaomba dua yenye kujulikana, dua yenyewe uko unaijua kwamba nimeomba dua ya namna kadha wa kadha wa kadha, basi njozi yako inakujulisha kwamba unasali sala ya faradhi. Yani ni mtu ambaye unajulishwa kusali sala za faradhi. Yani kama ulikuwa husali basi jitahidi sana kusali na hasa sala za faradhi katika hali ya namna hiyo. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota dua usingizini, yani dua fil manami, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anaomba dua ambayo haina jina la Mwenyezi Mungu ndani yake. Yani sio dua kwa yani unaomba dua haina jina la Mwenyezi Mungu, yani hujataja jina lolote la Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu amesema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, kwamba Mungu anayo majina mazuri basi muombeni kwa majina yake. Lakini wewe katika uombaji wako ukawa hakuna jina la Mwenyezi Mungu lilopatikana ndani ya dua yako katika hali ya namna hiyo, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba unasali sala ya kujionyesha kwa watu. Ndiyo maana yake, unasali sala za kujionyesha kwa watu, ria. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota dua usingizini, tunasema dua fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akajiona anajiombea yeye mwenyewe, unajiombea dua wewe mwenyewe, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba utaruzukiwa mtoto.
Maanake ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utaruzukiwa mtoto na Mwenyezi Mungu akujalie kula kheri. Ni kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alivyosema katika Suratu Maryam aya ya 3 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, idhnada rabbahu nidaan khafiya. Hivyo ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota dua usingizini, tusema duau fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anamuomba Mwenyezi Mungu ndani ya giza kikubwa, unamuomba Mwenyezi Mungu ukiwa ndani ya kiza kikubwa sana, au kwa sababu kadhulumiwa, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utaokoka kutokana katika shida, dhiki na tabu. Ukiwa unaomba dua upo katika kiza kikubwa, unaomba dua au labda kama umedhulumiwa vile, basi ukaota katika hali ya namna hiyo, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba utaenda kutatuliwa shida zako, dhiki zako na tabu zako. Ni kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alivyosema katika Suratu An-Nisa'i aya ya 87 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, asema wadhanuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hayo niko katika hali ya namna hiyo. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota dua usingizini, tunasema dua fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anaomba dua nzuri sana sana sana, yani mpaka wewe mwenyewe ukaifurahikia kwa dua niliomba leo, mashaallah, dua nzuri kabisa nimeiomba. Basi ndoto yako inakujulisha ya kwamba hiyo ni dalili njema kwa dini yako, au hiyo ni dalili njema kwa ule ushikamano wako wewe na dini yako. Yani manake dini yako imekaa vizuri, haina makosa makosa, haina kasoro, haina unafiki, haina ukufuru ndani yake. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota dua usingizini, tunasema dua fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasoma dua ya kunuti au naomba dua ya kunuti, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba hiyo ni dalili ya utii wako mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ukiota unasoma dua ya kunuti ile ambayo labda mathalan baada ya sala ya subhi, basi hiyo manake inakujulisha ni utii wako mbele ya Mwenyezi Mungu. Manake ni dalili tosha ndoto inakujulisha kwamba au Mwenyezi Mungu anaongea na wewe kwamba kukujulisha daraja yako mbele yake ni namna gani katika hali ya namna hiyo. Lakini pia nukta ya saba ya ndoto ya kuota dua usingizini, tunasema dua fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anafanya dhikri kwa wingi sana, unamdhakiri Mwenyezi Mungu sana katika ndoto yako, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba hiyo ni dalili ya nusura yake Mwenyezi Mungu atakayokunusuru katika mabalaa na matatizo ya aina mbalimbali ambayo yanatarajia kuja kutokea. Kwa kuota hivyo, maana yake Mwenyezi Mungu anakuambia wala hata usiogope, wewe endelea tu na maisha yako, mambo yataendelea kuwa mazuri, na wale wanafiki, wachawi, mashetani na kadhalika, yote yataenda kuondoka kwa idhini yake Subhana. Hiyo ni dalili ya nusura. Ni kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anavyosema katika suratul katika anasema Mwenyezi Mungu anasema ila alladhina amanu wa amilu salihati wa dhakaru Allaha kathira wantasaru min ba'di ma dhulimu wasayalamu alladhina dhalamu ayyi munqalab yanqalibun. Hiyo ndiyo iko katika hali ya namna hiyo. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota dua usingizini, tunasema duau fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anawaombea watu. Ukalala usingizini ukaota kwamba unawaombea watu dua, au unajiombea wewe mwenyewe dua, au unaombewa, yani wewe ndio unayeombewa, unaombewa dua katika hali ya namna hiyo, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata kheri nyingi. Hiyo ndiyo maana yake ya kwanza. Ama maana ya pili, tafsiri yake tunasema inajulisha kujibiwa dua zako, hasa hasa ukiwa msikitini katika hali ya namna hiyo.
Ama nukta ya tisa ambayo nitafungia leo katika kipindi changu hiki cha Ndoto Yako Maisha Yako. Leo tunazungumzia ndoto ya kuota dua, kuota unaomba dua usingizini. Tunasema dua fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anamwombea mwanamume dua. Yani wewe umelala ukaota unamwombea, kuna mwanamume kaja anasema niombee dua, na wewe ukaanza kumwombea dua katika hali ya namna hiyo, basi ndoto yako inakujulisha kwamba unamwogopa huyo mwanamume, huyo mwanamume mwenyewe unamwogopa. Ikhwan, ndugu zangu, haya na mengine mengi sana yataendelea kujiri ndani ya Nyumba ya Tiba na Dua. Ikiwa wewe ni mpenzi wa kutaka kujua mambo ya ndoto kwa namna ambavyo zinavyochambuliwa bila kurukaruka nukta kadha wa kadha, basi jiunge nasi katika Nyumba ya Tiba na Dua ili uweze kuyapata mazuri. Lakini pia kumbuka, dua ni ndoto ni moja ya eneo maalum la Mwenyezi Mungu kuongea na wewe katika maisha yako. Kwa hivyo usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako, ithamini ndoto yako, kwa sababu ndoto yako ni maisha yako. Ni mimi ndugu yako Shekh Hamis Suleimani, ni kuage kusema dumu fi raayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.